Hujambo na karibu. Katika makala yetu ya leo tunasoma kuhusu viwakilishi virejeshi.
Learning with Senti, becoming more.
Maana viwakilishi virejeshi ni maneno ambayo hutumia virejeshi kurejelea na kusimamia nomino. Ni maneno ambayo hutumia virejeshi kurejelea na kusimamia nomino. Na mara mingi tunakuwa na amba, alafu kiwakilishi ama samahani kiambishi cha ngeli, alafu sasa kirejeshi o hapo. Kwa hivyo inakuwa kuna amba, kiambishi cha ngeli na o. Hilo neno ndilo linaunda kiwakilishi kirejeshi. Kwa mfano, katika ngeli ya lia tunaweza kuwa na amba, alafu kiambishi cha ngeli la, ile herufi la, kisha o, tukawa na neno ambalo. Mfano katika sentensi nikisema ambalo lilitangulia litafika sasa. Ambalo lilitangulia litafika sasa. Sasa hapa nasimamia nomino gari. Nataka kurejelea na wakilisha nomino gari. Kwa hivyo nikasema ambalo lilitangulia litafika sasa. Neno ambalo hapo ni kiwakilishi kirejeshi. Hiyo sentensi kwa wingi itakuwa ambayo yalitangulia yatafika sasa. Ambayo yalitangulia yatafika sasa. Sasa kuwakilisha magari, na ambayo sasa katika wingi ndio inakuwa kiwakilishi kirejeshi. Katika ngeli ya kivi, kiambishi cha ngeli ni cha, ch, ile ambayo tunasema cha. Kwa hivyo tutakuwa na amba, kisha herufi cha, kisha o, ikawa neno ambacho. Katika sentensi kwa mfano tukawa na ambacho kilivunjika kimekarabatiwa. Ambacho kilivunjika kimekarabatiwa. Neno ambacho katika hiyo sentensi ndio kiwakilishi kirejeshi. Kwa wingi itakuwa ambavyo vilivunjika vimekarabatiwa. Ambavyo vilivunjika vimekarabatiwa. Na ambavyo katika hiyo sentensi ndio inakuwa kiwakilishi kirejeshi. Kwa hivyo itategemea ngeli. Kiambishi cha ngeli kinategemea ngeli, kisha unaongeza amba na kiishio ambayo inaweza kuwa o ama e. Mfano katika ngeli ya awa itakuwa ambaye kwa umoja, ambaye. Mfano nikisema ambaye alitufundisha jana anaitwa nani? Ambaye alitufundisha jana anaitwa nani? Naongea kuhusu mwalimu. Nikatumia ambaye ambayo ni kiwakilishi kirejeshi kumrejelea huyo mwalimu. Sasa hapa sitaona o, nitapata e, ambaye. Tuingie katika sehemu yetu ya maswali na leo tutajaza pengo. Tutajaza pengo kwa kutumia kiwakilishi kirejeshi kinachofaa. Sentensi ya kwanza, pengo wanacheza nje ni wa darasa gani? Pengo wanacheza nje ni wa darasa gani? Naam, kiwakilishi kirejeshi ambacho kinafaa hapa ni ambao. Ambao wanacheza nje ni wa darasa gani? Ambao wanacheza nje ni wa darasa gani? Swali la pili, pengo nilizaliwa kuna watu wengi. Pengo nilizaliwa kuna watu wengi. Naam, kiwakilishi kirejeshi mwafaka hapo ni ambako. Ambako nilizaliwa kuna watu wengi. Ambako nilizaliwa kuna watu wengi. Labda kurejelea kijijini, kijijini ambako nilizaliwa. Kwa hivyo ikawa ambako. Swali la tatu, pengo amenunua vinapendeza. Pengo amenunua vinapendeza. Naam, ambavyo. Ambavyo amenunua vinapendeza. Ambavyo amenunua vinapendeza. Labda kurejelea viatu. Swali la nne, pengo nilisoma kilinifundisha mengi. Pengo nilisoma kilinifundisha mengi.
Naam, kiwakilishi kirejeshi mwafaka hapo ni ambacho. Ambacho nilisoma kilinifundisha mengi. Ambacho nilisoma kilinifundisha mengi. Na mwisho, pengo nasoma ina madarasa mengi. Pengo nasoma ina madarasa mengi. Unaweza kujua kwamba hapa tunarejelea shule. Kwa hivyo nitasema nini? Pengo nasoma ina madarasa mengi. Naam, ambayo nasoma ina madarasa mengi. Ambayo nasoma ina madarasa mengi. Mwisho wa makala yetu ya leo, natumai umejifunza. Iwapo una swali, kila mara na kukumbusha, jisikie huru kuandika kwenye sehemu ya maoni. Nitaweza kukujibu ama wenzangu ambao wanafunzi wenzako ama wote ambao wanafuatilia makala katika chaneli hii wanaweza kukujibu unapouliza swali lako kwenye sehemu ya maoni. Tuonane tena katika makala mengine. Kwa heri.